Michuano ya kombe la Azam Sports mzunguko wa kwanza umezidi kushika kasi baada ya leo kupigwa mechi mbili katika viwanja viwili tofauti. Kwenye uwanja wa Bandari Temeke jijini Dar es Salaam, Abajalo FC imefanikiwa kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Cosmopolitan. Pasco Everest Kabombe anakuja na taarifa zaidi.
Abajalo imekuwa timu ya 20 kuingia katika mzunguko wa pili wa michuano hiyo ambayo bingwa wake hupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kocha wa Abajalo mkongwe Abdalla King Kibaden ameeleza hali ya mchezo ulivyokuwa pamoja na ushindi alioupata.
Kwanza nashukuru kwamba leo Mungu ametusaidia tumeweza kupata ushindi, na maana kama pointi ni pointi tatu tumeshazipata zote. Na ukitizama hii timu ya nani Cosmo katika ligi walishatufunga kwa goli 3-1. Sasa nachosema kwamba leo vijana wamefanya vizuri kidogo, hata pitch yenyewe unajua inaridhisha kidogo, watu wanaweza kucheza. Lakini kwa utazamo wangu Cosmo wametuzidi kwenye ball possession.
Mchezo mwingine wa kombe la shirikisho la Azam Sports uliochezwa katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, Silabu FC ya Mtwara ikiwa ugenini imefanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Kisarawe United ambao walikuwa wenyeji. Kwa matokeo hayo, timu ya Silabu FC imepata tiketi ya kucheza mechi ya mzunguko wa kwanza na mechi hiyo itakuwa dhidi ya timu ya Kariakoo ya Lindi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.